Kwanza ni washukuru waandishi wa habari ambao tumeambatana wote, waheshimiwa madiwani, watendaji wangu pamoja na viongozi wa chama. Tumeambatana kuja ziara katika mkoa wa Dar es Salaam katika halmashauri tatu, jiji la Dar es Salaam, Temeke pamoja na Kinondoni. Sisi kama Arusha tunalo la kujifunza Dar es Salaam, lakini na watu wa Dar es Salaam wanalo la kujifunza kutoka kwetu. La kwanza ambalo wanatakiwa kujifunza kutoka kwetu ni umoja kati ya watumishi, madiwani pamoja na chama. Hili lazima wajifunze, na wanapopanga ziara yao katika utekelezaji ilani ya Chama cha Mapinduzi, wenye ilani yao lazima wawepo. Lakini hatukuiacha mbali ofisi ya DC. Kuna mjumbe wa kamati ya fedha pale mwalikwa ambaye ni Dasi, lakini pia tuna wajumbe wanaotoka kwenye ngazi ya tarafa, kwa maana maafisa tarafa watatu. Kwa hiyo ziara yetu imegawanyika katika sehemu mbili. Kwanza ni mafunzo yetu ya ndani, kwamba tumealika wakufunzi ambao mnakumbuka tulivyokuwa Karatu tulikuwa si viongozi tumepata mafunzo, lakini wenzetu madiwani pamoja na watumishi wengine walikuwa hawajapata. Tukasema mafunzo yale ni muhimu, kwa hiyo halmashauri imegharamia fedha kwa ajili ya kuita wataalamu, na leo mmeona wataalamu wale vitu walivyoshusha. Lakini la pili ni kutembelea miradi inayohusu hasa mapato ya ndani, kwa sababu yale ya serikali kuu ni kapo kuu, kila mtu anaomba, inapoleta mrejesho serikali ndio utasema umepewa au haujapewa. Sisi tuna makusanyo ambayo yanaongezeka siku hadi siku kutoka bilioni 30 kuelekea bilioni 48, na tunategemea kufika bilioni 100 itakapofika 25 26. Sasa hizo tukifikia bilioni 100, hivi ni kitu gani tunatakiwa kuwafanyia watu wa Arusha? Lazima tujifunze kwa wenzetu. Kwanza tumekuwa na masoko ya machinga ambayo masoko yetu hayaridhishi, lakini tuna masoko yale ambayo yalijengwa miaka mingi iliyopita tangu uhuru, kwa sasa hivi ni machakavu, na miji yote Tanzania mnaona wenzetu wamejenga masoko mapya, lakini tumesema sisi tusijenge masoko ambayo yanafanana na supermarket. Tujenge masoko ambayo yanaweza kukidhi hali za watu wetu wa chini, lakini yamfanye mama au kijana aweze kushawishika kufanya biashara. Kwa hiyo kwanza hilo ni masoko. Tumeona Ilala presentation yao, na bahati nzuri mtaalamu mshauri anayefanya kazi Ilala ndio anayefanya kazi Arusha. Tumeingia naye mkataba wa miaka 3 na mwaka huu tumemtengea milioni 405 kwa ajili ya kuweka miradi yetu vizuri, michoro, ramani na gharama za majengo. Lakini kwa wenzetu wa Kinondoni, mimi ni declare interest kwa sababu miradi ya Kinondoni mingi nimeshiriki, kwa hiyo naijua mapungufu yake, najua wapi walikwama na wapi walikuwa wanatarajia kwenda. Pale tumechukua mradi wa kwanza ni ule uwanja wa mpira. Sisi tuna eka 5 pale Bondeni City, ule uwanja unagharimu bilioni 4. Tumesema tutauchukua kama ulivyo na nje kote tutazungusha maduka, tutaujenga Bondeni City katika ekari 5. Lakini la pili ni stendi ile ndogo. Stendi na sehemu mbili, na sehemu ya parking kwa maana ya mabasi zaidi ya 400 na bajaji 40. Sisi kile kipande cha parking tumekichukua. Tuna stendi mpya ya Temi, tumeanza pale, tumepeleka milioni 300, tumewapa wahandisi wetu ili tuonekane kesho na kesho kutwa rasilimali fedha tulizotumia kuja Dar es Salaam zilete tija. Lakini kuna yale maduka tumesema tu modify maduka. Tuangalie mapungufu yaliyopo, tuangalie idadi ya rosheni ambazo zipo. Je, tuende zaidi? Mahali ambapo tunapatarajia ni pale penye mgogoro kwenye stendi ndogo. Kwa hiyo tumetoa hati, tuna square meters zinazozidi 20,000. Tunasema ile stendi pale itakuwepo pale mjini, lakini ile haitakuwa stendi ya daladala, itakuwa ni parking kwa watu wanaokuja kufanya manunuzi, na wale wenzetu wenye biashara zao watapaki na kupaki pale, tutakuwa tunachaji fedha karibu shilingi 1,000 kila siku. Kwa hiyo itakuwa ni chanzo cha mapato. Lakini eneo lingine ambalo tunaliangalia ni ofisi za kanda kwenye manispaa ya Ilala. Na wenzetu Kinondoni wanazo hizo ofisi za kanda, lakini wenzetu wa Ilala wamekwenda mbali zaidi. Na sisi tunasema hiyo modo tunaichukua. Sisi tumeanzisha kanda 5. Kwa hiyo madiwani na watumishi kila Jumatatu watakuwa wamegawana hizo kanda 5, wanaenda kushambulia kila Jumatatu. Tukirudi tunafanya kikao, wamelipa leseni wangapi, wamelipa service levy, na kila diwani atapewa orodha ya wadaiwa wa service levy, leseni na kadhalika.
Kwa hiyo tutakuwa wakali sana kwa wale wenzetu ambao hawataki kulipa mapato ya halmashauri, hasa wapangaji wa maduka yetu. Sisi ndani ya siku 14 tutafanya maamuzi magumu. Asiyelipa ataondolewa, na yule aliyeko kwenye duka anafanya biashara kwa sababu amepangishwa na kishoka, sisi yule ndio tutamtambua kama mpangaji halali, na fedha atalipa ile ile ya halmashauri 250,000. Hizo za ziada alizokuwa anamlipa huyo mtu, hizo ni za kwake, watajuana wao. Kwa hiyo tutapeleka pale yale maduka, lakini hatutegemei lotion ziwe vile, zinaweza zikawa zaidi kulingana na mipango miji. Sisi unatakiwa ujenge gorofa ya chini na gorofa 6 juu yake. Kwa hiyo tutaweka, hata kama hatutaweza kumaliza, lakini tutajenga kwa awamu. Tunaweza tukaanza na gorofa ya chini na ya juu, alafu zile zingine zitajengwa katika mwaka mwingine wa fedha. Mimi na imani fedha tunazo, tutafanya. Lakini wenzetu pia waje kujifunza. Mji wetu tunafunga taa, tumeenda mbali zaidi. Sisi tuna mradi wa kuweka kamera ili kila kiongozi ambaye yuko kwenye kamati ya ulinzi na usalama ataweza kuliona jiji la Arusha akiwa nyumbani kwake, mkononi kwa simu yake. Tumeanza na kamera 100, mkandarasi yuko site, lakini wenzetu wa Korea mliona jana walikuja kutoa mafunzo hapo, wametenga zaidi ya dola milioni 2 kutusaidia huo mfumo wa kuangalia traffic jam, kuangalia wapi kuna parking mjini ili kupunguza muda watu wanaotumia barabarani. Kwa hiyo hilo waje kujifunza kwetu. Lakini sisi tunakwenda mbali zaidi kwamba jiji letu kwa kutumia master plan ile ya 2035 tunaleta mradi wa mabasi ya mwendokasi BRT. Sasa hivi wako kwenye feasibility study, nadhani tutajumuika na wenzetu wa Dodoma pamoja na Mwanza. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Arusha na madiwani, niwashukuru sana na watumishi, wasichoke, wasichoke, wazingatie malengo ya kuwahudumia wananchi. Pale ambapo kwenye chakula hakukosi maneno, kwenye riziki hakukosi maneno, tuyapuuze maneno. Na bajeti ijayo ambayo tunaiandaa mwezi Desemba, yale mapungufu yote ambayo tunaona sisi ni mapungufu, basi yale mapengo yazibwe.